Tumesikia kwenye somo la kwanza kwamba Bwana Mungu aliokoa wana wa Israeli kutoka nini? Utumwa wa Misri, na ili awaokoe, kila familia ilitoa nini? Sadaka ya mwana kondoo, wakamwaga damu, na damu iliyobaki wakaweka wapi? Kwenye milango yao. Na malaika wa Mungu alipokuja kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, wale waliokuwa wamepaka damu wakaokolewa. Huwa tunasema the precious blood redeems us, na ni hiyo hiyo damu ambayo tunapokea hapa, ni huyo mwili ambao tunapokea hapa. Ukipokea kupitia kwa kinywa chako, ni kana kwamba unajipaka damu ya Kristo, unajipaka Kristo mwenyewe, ili hata shetani anashindwa kukukaribia na maovu yake. Kwa hivyo ni muhimu tukiendelea kupokea, lakini tukipokea kwamba tunahakikisha tumejitayarisha vizuri, tusijichanganye. Sasa tunasoma mambo na upendo, tunasoma mambo na huduma, na tunasoma mambo na kulishwa, na tukalishwa sote, na hata hapa tunalishwa sote. Lakini alienda chini ili aoshe wanafunzi, na tukasema kuoshwa ni mzuri, hata kuoga ni mzuri. Kina mama wanaelewa haya mambo vizuri. Si kina mama mnaweza oga kwa siku mara ngapi? Wengine wanasema tatu, mara tatu kama dawa, asubuhi, saa 7 na jioni. Kuoga ni mzuri, na maji siku hizi ni mingi, na kila mahali usafi. Tumesikia kwenye somo la kwanza kwamba Bwana Mungu aliokoa wana wa Israeli kutoka nini? Utumwa wa Misri, na ili awaokoe, kila familia ilitoa nini? Sadaka ya mwana kondoo, wakamwaga damu, na damu iliyobaki wakaweka wapi? Kwenye milango yao. Na malaika wa Mungu alipokuja kuwaua wazaliwa wa kwanza wa